Watu wengi ambao wanaridhika juu ya mafanikio ya muda mfupi. Unisikilize, Mungu yuko serious sana na kusudi lake la asili kuliko mafanikio ya muda mfupi. Wengine hawajanisikia. Nasema hivi, Mungu anamaanisha sana juu ya kusudi lake la asili kwenye maisha yako kuliko mafanikio ya muda mfupi. Na mimi asubuhi ya leo Bwana amenituma kukuambia hivi, hayo mafanikio hapo sio hatima yako. Bwana amekuandalia hatima njema. Bwana amekuandalia kuenea na kuongezeka. Bwana ameandaa mataifa kwa ajili yako. Kwa hiyo anapokukumbuka, kama kuna kitu ambacho kimekuwa ni mpaka, kimekuwekea uzio, hata kama kilikuwa kinakupa mema, Bwana anakuondoa ili uweze kufikia hatima njema, ili shauri la Bwana la asili liweze kutimia na iwe kwako katika jina la Yesu. Nasema na iwe kwako katika jina la Yesu.